Hii ni Mtoro TV.
Na kuna kusengenya kwa kutumia viungo. Anapita kwa mfano bana, ndugu yangu anapita hapa. Anapita hapa, naambia kaka aliyokaa pale kwenye kiti, maani wewe umemwona jamaa yako huyo? Tayari nimesengenya kwa kutumia bana, umemwona jamaa yako? Umemwona jamaa yako? Mwingine anasema umeliona jamaa hilo? Ama mwingine kama, na mwingine anatokea nyuma, watu wanakuona unatokea kule na huyu jamaa anakuja, hajajua kama nyuma anamtaja huyu mtu ambaye anakwenda kule. Sasa watu huku wanacheka, kwa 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 kwa, mnacheka nini? Kumbe kuna jamaa sema anafanya nini? Anamkonyeka anafanya, anamfanyia hivi, ama anaambia huku ni kusengenya, ndugu zangu, na hili ni tatizo. Tumeelewana ndugu zangu? Hili ni tatizo. Kama vile watu wa daladala wanavyosengenyana kila siku. Amepaki pale gari fire katikati ya barabara, anawaziwia wengine, lakini kuna daladala mwenzake yupo nyuma, anamwambia konda wake, angalia wewe, kuna mwanga hapo nyuma, mwanga huyo, mwanga huyo. Kwa sababu madereva wa daladala wote wanaitana wanga, wote. Yeye akiitwa mwanga, Tegeta ataitwa mwanga, sijui Mbagala huko ataitwa mwanga. Kwa hiyo kila mmoja dereva wa daladala au kondakta wote wanga. Sasa si wamekuwa wote wanga. Kwa sababu ni wanga, ndio maana hata akili zao wanapokuwa barabarani hawako sawa sawa. Anasimama pahala ambapo kisheria sio sahihi kwa sheria za usalama barabarani. Kwa sababu gani? Ana akili ya wanga, sababu ashapewa virus wa wanga, bakteria wamejaa wa wanga, kwa sababu kila mtu Mbagala, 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 oya mwanga huyo, mwanga huyo, mwanga huyo. Sawa. Sasa ndugu zangu, yani ni maneno yanachekesha, lakini hii ni hatari, inaharibu saumu zetu. Sasa mpaka Mtume aliletewa harufu iliyochafuka, maana yake ni kwamba ni kuonyesha kwamba ni jambo ambalo ni baya sana. Lakini wakati wa uchumba inajuzu, ama unakwenda kuomba ajira pahala, umeshapeleka document zako, baada ya kupeleka document wanakaa pahala, wanamwambia tutakuita, alafu wanakujadili, mnasemaje, mmeziona document zake? Ndio. Wewe unamjua? Sema yule bwana mimi namjua. Ah, mimi kweli mimi simjui. Bwana mimi namjua. Unamjua vipi? Yuko hivi. Unachotakiwa eleza ule wasifu wake ambao ndivyo alivyo. Usiongeze chumvi na usipunguze. Sababu baadaye unaweza ukauza, bwana si wewe ulituambia ni hivi. Kwa hiyo usiongeze chumvi ambayo haimo na usitaje jambo ambalo halimo. Na wakati mwingine inabidi mtu asengenywe kulingana na namna mtu anavyokuwa anajiweka. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama, atufiche madhambi yetu, atupe afya njema, atufungulie riziki zetu, atunyoshe mambo yetu. Ndugu zetu wagonjwa, Allah awape afya njema. Ndugu zetu waliopo mahospitali, Allah awatoe salama. Na wengine waliopo katika vyombo vya usafirishaji ambulance, Allah awape afya njema. Na wengine wapo katika operation, Allah awape afya njema. Wengine ni wagonjwa majumbani, Allah awape afya njema. Wengine wamelazimika kutembea barabarani, hawana namna, lazima watafute riziki zao, Allah awape afya njema na Mwenyezi Mungu awafungulie riziki zao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupunguzie joto hili, atuteremshie mvua yenye kheri, atuteremshie mvua yenye baraka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuteremshie mvua yenye baraka, atuletee hali ya hewa iliyokuwa nzuri. Ya Rabbi, tuna madhambi mengi na tunakuasi usiku na mchana, na kila dakika sifuri tunakuasi. Ya Rabbi, tunaomba rehema zako ziteremke ili uweze kutusamehe. Ya Rabbi, tupe hali iliyokuwa njema, utufungulie milango ya riziki na unyooshe mambo yetu Wale ambao wanafanya khairati Allah waangalie kazi zao, na wale ambao wanaofanya kazi za Mwenyezi Mungu Allah wape afya njema. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utupe vizazi vyema, utupe watoto wema, utudumishie ndoa zetu. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Hii ni Mtoro TV.